Ni mwanamke pindi atakapokuwa ni mwenye kunyonyesha au hamila au ni mwenye mimba. Hukumu ya mwanamke anayenyonyesha na mwanamke mjamzito wana hukumu gani katika saumu? Sasa anaeleza hapa, atakapokuwa mwanamke ni mwenye kunyonyesha au ni mwenye ujauzito, wa khafat ala nafsiha, na akachelea juu ya nafsi yake, akaogopea juu ya nafsi yake kwamba nikifunga nitataabika, nikifunga nitapata maradhi, nikifunga, yani anaogopea uzito juu ya nafsi yake. Au ala alwalad min as-sawm, wa khafat ala nafsiha au ala alwalad min as-sawm, na akaogopea juu ya nafsi yake au juu ya mtoto, akaogopea kufunga. Nikifunga, mwanamke ambaye ni mjamzito sasa aona nikifunga mtoto atadhurika tumboni, yani nikifunga nitakosa maziwa ya kunyonyesha. Yeye ni murdhia. Sasa nini hukumu yake? Fa innaha tuftiru, basi yeye atafungua. Lihadithi Anas ibn Malik al-Ka'bi, Abu Umayya al-Ka'bi al-Qurashi al-Qushairi. Anas bin Malik huyu ni al-Ka'bi al-Qushairi, Abu Umayya radiyallahu anhu. Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna Allah wada'a 'anil musafiri shatra as-salah, hakika Allah amemuondolea msafiri nusu ya swala. Kwa maana zile swala za rakaa 4 utaswali rakaa 2, kwa nusu ya swala umeondolewa. Walhamili walmurdhi'i as-sawma au as-siyam, na mjamzito na mwenye kunyonyesha ameondolewa somo au kufunga. Akhrajahu al-khamsa wa hadha lafdhu Ibn Majah. Wameipokea hadithi hii wanawachuoni watano: Abu Dauda, At-Tirmidhi, والنسائي وابن ماجه وأحمد. Maimamu watano wameipokea hadithi hii na njia yake ni safi kwa sababu imepokewa kutoka kwa Sufyan ath-Thawri, kutoka kwa Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani, kutoka kwa Abu Qilaba al-Jarmi, kutoka kwa Anas ibn Malik al-Ka'bi radiyallahu anhu. Pamoja na kwamba Abu Qilaba fihi kalam haula at-tadlis, lakini baadhi ya wanachuoni wamemtetea sana, na hapa hakuna tadlis. Kwa hiyo hadithi hii ni hasan, hadithi hii kwa lafdhi hili ni hasan. Wayalzamuha alqada'u, na kutamlazimu yeye kulipa huyo mwanamke anayonyonyesha au mwenye mimba, atalazimika kulipa biadadi alayami allati aftarat, kwa idadi ya siku ambazo amefungua, kwa idadi ya siku alizofungua. Kama amefungua mwezi mzima, basi atakuja kulipa mwezi mzima. Kama ni baadhi ya siku katika mwezi, basi atakuja kuzilipa hizo, kama ni 20, 10, wa hakadha. Hina yatayassaru laha dhalika, wakati litakapokuwa jepesi hilo kwake. Jambo hilo likishakuwa jepesi, sasa itabidi aje alipe. Wayazulu anha alkhawfu, na itakapokuwa imemwondokea hofu. Kalmaridhi idha bari, ni kama vile mgonjwa pindi atakapopona. Hukumu yake ni kama mgonjwa atakapokuwa tayari ashapona na akishajifungua akataharika na ikawa hofu ile imemwondokea, atafunga. Au kama alikuwa ananyonyesha, ameshamaliza kunyonyesha, basi atakuja kulipa.